أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين. وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Mashekhe nyote mliopo hapa mbele, walimu, wazazi na vijana wetu wa kike na wa kiume wanaotarajia kuhitimu masomo yao ya kidato cha nne, na waumini wote kwa ujumla, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nashukuru kupata fursa hii ya kushiriki na nyie katika furaha hii ya watoto wetu kumaliza au kutarajia kumaliza masomo yao ya kidato cha nne, na hasa tunapokuwa katika siku za furaha, siku hizi ambazo ni siku za kuzaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, sisi sote tuna rasilimali moja kubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu, rasilimali ambayo ndiyo hazina kubwa ambayo tunaimiliki, nayo ni rasilimali muda. Muda, wakati, zama, na hata umri wako uliopewa hapa duniani ni muda tu. Na kwa bahati mbaya ni kwamba huu muda uliogawanyika katika wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao, sisi tunamiliki wakati uliopo tu. Hatumiliki wakati uliopita, hatumiliki wakati ujao. Kwa lugha nyingine, hatuna mamlaka na wakati uliopita, wala hatuna mamlaka na wakati ujao. Lakini swali ni kwamba, je, unaujua wakati uliopo? Wakati uliopita ni mrefu kwa kadri ya umri wako uliopita. Wakati ujao hatujui urefu wake, lakini wakati uliopo ni mdogo sana. Nani katika sisi anaujua wakati uliopo? Nani katika sisi anaweza kutamka na kusema mimi naufahamu wakati uliopo? Ndugu zangu, wakati uliopo ni huu wakati natamka maneno haya. Baada ya maneno haya, kinachofuata ni wakati ujao ambacho sina mamlaka nacho. Kwa hivyo umeona kadri ya udogo wa wakati uliopo. Nikimaliza kutamka yale matamshi yangu tayari yako wakati uliopita, lakini wakati ninayotamka ndio wakati uliopo. Kwa hiyo ni mdogo sana, na ndio hazina tuliokuwa nayo.
Na hakuna wakati bila mahali. Inawezekana kitu kikawepo mahala au kikawepo katika zama bila mahala? Haiwezekani. Kwa hiyo lazima uwepo mahala fulani wakati fulani. Kwa wataalamu wengine wanasema hivi, kwanza hata jana kwanza haipo. Jana haipo. Haipo kwa kila kiumbe, iko kwako tu wewe. Tumesema mara nyingi Mwenyezi Mungu hana jana, hana leo, hana kesho. Vyote kwake viko sawa. Anaiona jana kama anavyoiona leo, kama anavyoiona kesho. Na ndio maana innama amruhu idha arada shay'an, anapotaka jambo liwe huwa analiambia vipi? Kun fayakun. Lakini Qur'an imesema yaqulu lahu, analiambia lile jambo, maana yake lipo tayari katika elimu ya Mungu, analiona. Kisha analiambia kuwa, ataliambiaje wakati halipo? Sasa nini maana ya kusema hivyo? Tunataka kusema anfasu umrika athmanu jinanik fala tashri biha lahaban fi nnari tashtailu, pumzi za umri wako ndio thamani ya pepo yako. Ile pumzi ulioandikiwa ndio hazina uliokuwa nayo, itumie vizuri. Sasa vijana hao miaka 4 wamesoma, kabla ya hapo miaka 7 pengine au zaidi ya 7 pengine walisoma chekechea. Ni sehemu ya umri, haiwezi kurudi. Ikiwa umeitumia vibaya, vijana siku wanasema imekwisha hiyo, hakuna kurudi nyuma. Ulichokuwa nacho ni huu muda uliokuwepo. Una fursa ya kutumia vizuri, kwa sababu kesho huna uhakika nayo, haimo mikononi mwako. Sasa binadamu hahitimu masomo hata siku moja, bali anaweza kuhitimu tu masomo rasmi yaliyopangiliwa kwa mfano na serikali, lakini huwa hahitimu masomo. Hapa leo hii tumesimama kwa nafasi ya uzazi kutoa wasia kwa vijana wetu, lakini kushauri wazazi wenzetu katika mambo yanayohusu maisha yetu ya kila siku. Maisha tuliokuwa nayo sasa hivi ni mapambano. Na mzazi anayeuza vitumbua, akauza chapati, akauza mandazi, hasa wakina mama, ili amlipie karo mtoto, yeye huwa anaamini kwamba amewekeza. Kwa hivyo anangojea siku moja huyu mtoto huyu amalize, apate kazi zake na yeye amtunze. Hiyo ndio hali tuliokuwa nayo leo hii. Anasikia raha kuona mtoto wake kamaliza form 4, kamaliza form 6, ameingia chuoni, kesho ataajiriwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kutizama hapa. Kwanza, hawa waliokuwa form 4 wanaotaka kumaliza sasa hivi, kuna ambao watafaulu, wataendelea kidato cha 5 na kidato cha 6. Lakini kuna wale ambao hawatopata alama zinazowaruhusu kuendelea kidato cha 5 na kidato cha 6. Huu ni ukweli. Na siku hizi graduation zinafanyika kabla ya mitihani, kabla ya matokeo ya mitihani. Swali, wewe unasherehekea nini sasa? Unasherehekea nini? Unasherehekea kufaulu au unasherehekea kumaliza? Umewahi kujiuliza?
Kwamba sherehe na furaha uliokuwa nayo ni kwamba hutoamka asubuhi tena ukavaa uniform ukaharakishwa kwenda shuleni, au kwa kuwa umefaulu. Kufaulu bado hujafaulu, kwa sababu masomo yenyewe ndio mmemaliza, mnangojea mtihani. Kwa hivyo hapa kuna kimbembe hapa. Kuna ambao hawatofaulu, hawatokwenda kidato cha tano na cha sita, lakini fursa bado ipo ya kujisomea mambo mengine ya ufundi akajiendeleza. Huu ni utaratibu tu umewekwa. Zamani, wakati ule tukisoma zamani tu ya karibu, ilikuwa hawasemi kufaulu, wanasema kuchaguliwa. Wewe umechaguliwa, hujachaguliwa. Kwa sababu idadi ya shule ni chache, kwa hiyo wanachaguliwa wachache waendelee, wenye alama za juu zaidi. Sasa kama hutofaulu kwenda kidato cha tano, bado una nafasi ya kwenda kusoma mambo mengine, na wazazi wasivunjike moyo. Lakini kubwa kuliko yote, je, kupata elimu ndio kufaulu maisha? Haya, wewe umefaulu, nyote mmefaulu, maana yake ni nini? Mmefaulu maisha? Je, wote wenye maisha mazuri walifika chuo kikuu? Bali hao waliokuwa chuo kikuu, wanasheria, wahandisi, madaktari na wengine wengi wako wanaoajiriwa na nani? Na watu ambao hawakwenda shule. Kwa hivyo kuna kufaulu shule na kuna kufaulu nini? Maisha. Mzazi anayeamini kwamba aliwekeza asihisi kwamba amepata hasara kwa sababu huyu mtoto huyu eti hakupata alama za juu akaendelea na masomo. Kwani nyinyi hamjui wangapi walioharibikia ukubwani kama boga, Waswahili wanavyosema, kwa maana ya kwamba ameenda kuharibikia chuo kikuu? Hawako hao? Ameandaliwa huku, akatengenezwa, akalipiwa, akafanyiwa kila kitu, alafu chuo kikuu anakwenda kuchukua shahada yake ya kwanza, akaja na shahada pili. Au hii shahada iliyoingia katikati hii inatoa ushahidi kwamba alifanya kitendo kibaya. Anakuja anawarejesheni mtoto na masomo hawezi kuendelea nayo. Wangapi katika vijana wamekwenda vyuo vikuu wakarudi ni wavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya. Kwa hiyo nataka kusema kwamba wazazi wasivunjike moyo, kuna kufaulu maisha. Bado unaweza kumwandaa mtoto ili afaulu maisha yake, awe na mafanikio katika maisha. Kwa hiyo ningeomba kwanza hili tuwe nalo kisaikolojia, kwa sababu unapowekeza miaka mingi kisha hatimaye mtoto hakufaulu, usivunjike moyo, kwa sababu bado maisha yapo, na kufaulu katika maisha kuna njia nyingi sana za elimu. Kuna elimu rasmi na kuna elimu isiyokuwa rasmi. Mimi hapa naweza nikaa na makabrasha yangu, lakini natakiwa nikajifunze kwa mtu ambaye amejifunza kutokana na uzoefu, anifundishe maisha katika uwanja fulani. Hivi mnafikiria nyumba zote zinazojengwa hizo zinajengwa na wahandisi? Au ni watu tu walikuwa wakishika kazi za wahandisi wakaelekezwa hapa na pale, wao ndio wanaojenga? Yeye anakuja ametia tu mikono mfukoni, anasema mbona hapa pamepinda hapa, tutanyoosha mzee, mambo yanaendelea. Lakini hakwenda shule yule. Mafundi makanika wangapi wanatengeneza magari ya watu, wana vyeti gani? Unaweza kwenda ukachukua cheti wewe, alafu baadaye ukaja ukagundua kwamba yule ambaye hana cheti anaijua engine kuliko wewe. Wewe umeisoma engine ubaoni tu. Kwa hivyo haya mambo yapo kwamba kuna maisha ya kawaida yaingie, ujifunze kule. Kwa hiyo kuna nukta nyingine zitakuwa zinahusu wazazi kwa mukhtasar, na nyingine zitahusu vijana. Kwanza, tusiamini tu kwamba anayeharibika ni mtoto wa kike peke yake.
Tukajitahidi kumlinda na kumchunga mtoto wa kike sana ili asiharibike, alafu wa kiume akawa huru, anaweza kutoka arudi wakati anaotaka kwa sababu ni wa kiume. Lakini wa kike anazuiwa kwa sababu anaweza kuharibika. Na mara nyingi wazazi tunaamini kwamba mtoto wa kike kuharibika ni kurudi na ujauzito nyumbani, ndivyo tunavyofikiria. Lakini wazazi wenzangu, tuelewe kabisa kwamba kama ambavyo watoto wa kike wanaweza kuharibika katika ulimwengu tuliokuwa nao, wa kiume vile vile wanaweza kuharibika sana. Kwa hivyo tuweke jitihada, tusiwadhulumu watoto wa kiume kwa kuwaachia watoke wawe huru. Ni dhulma hiyo ya kimalezi, kwa sababu wanaweza kuharibika. Hivi hujawahi kusikia familia unayoifahamu ambao kijana wao anatumia madawa ya kulevya? Unaonaje hali yake? Unaonaje ile dhiki familia inayopata? Sasa leo hii ukimwachia kijana akatoka tu, anakwenda wapi? Kuna sigara, kuna bangi, kuna madawa ya kulevya. Baya zaidi, kijana anaweza kuingia katika mambo ya ajabu ambayo sasa hivi yameanza kuenea humu makwetu, akawa anashiriki katika mahusiano ya jinsia moja. Ndugu zangu, haya mambo lazima tuambizane, yameingia katika familia zetu. Wewe unamuona kijana wako, unamuona ni rijali sana kwa vile anavaa suruali, kumbe sie. Kumbe sie. Na hujui alianza lini kuharibika, ima ni boarding au ni wapi, lakini kwa sababu ya uholela wa kumwachia. Kwa hivyo kijana wa kiume achungwe leo hii sana, kwani kijana wa kiume leo hii akiachiwa katika ajira ambazo ni rahisi, mzazi unaweza ukajisahau wewe, hujui habari za mwanao, ghafla ukasikia mwanao bwana ni msanii. Wewe ni wa mwisho kujua kwamba mwanao kumbe ni msanii. Haya, na usanii nao ni sifa leo hii, kuwa ni msanii kijana wa Kiislamu. Jana tumetoka katika maulid ya Bwana Mtume usiku kiasi saa 9 karibu saa 10, tunapita maeneo watu wamejaa kweli, vijana wengi wamejaa. Ukiuliza nini, unaambiwa kuna klabu hapa. Watu wamelala, lakini kuna watu ambao kwao ni mchana. Hebu kaulize majina yao pale, utawasikia kina Jafari, kina Asha, kina Mariamu, ndio waliokuwa kule, na wanazo skafu katika mabegi yao, wanazo kanzu na vilemba kwenye masanduku yao, lakini wakati ule ni zamu ya mwingine sheitani wako kule. Unafikiria walianza ghafla? Hawakuanza ghafla. Na katika ulimwengu tuliokuwa nao leo hii wa mtu hafai kuingilia mambo ya mtu wala asifatefate mambo ya mtu, ni ulimwengu ambao mwanao akiharibika utakuwa wa mwisho kujua, lakini watu wote wanajua kasoro wewe. Hata jirani yako anajua tabia za mwanao, lakini wewe haujui na hayuko tayari kukuambia, kwa sababu na sisi matatizo yetu ni yale. Hapa tuko Waislamu, tuambizane. Mtoto lakuwa jitu zima, sauti ishabadilika pale nyumbani. Jana ilikuwa sauti ya baba tu ndo nzito, sasa zimekuwa mbili, ndevu zimezidi, lakini bado linafuliwa nguo tu, bado chakula akichelewa hakuna chakula, linaanzisha vurugu. Miaka inakwenda mpaka 30 bado analelewa tu, 35 analelewa tu. Hata mbuzi hawafanyi hivyo, hata kuku hawafanyi hivyo. Mtetea anapenda vifaranga vyake, lakini kuna wakati anavifukuza, si kweli? Kwa nini anavifukuza? Nendeni mkajitegemee, nishamaliza kazi mimi. Lakini sisi tunaendelea tu, tuko nao tu, eti tunawapenda sana. Lini watajitegemea hawa? Ndio yale ya Mombasa kule na pwani yanakuja kwetu, jitu zima ma halikui, na wewe bado unamkumbatia tu mwanao. Haya yamo katika majumba yetu.
Kwa hivyo vijana wa kiume wanaharibika. Hapa pamezungumzwa mashairi mazuri hapa leo, mashallah vijana wamependeza, kawatizame siku hawajavaa kanzu. Unajiuliza, hii suruali hakupima vizuri alipokuwa ananunua? Hakuangalia vizuri? Basi hakuangalia vizuri, na mikanda pia haipo, haiuzwi. Kwa hivyo kijana wa kiume pia anaharibika. Kwa hiyo wazazi, tutizame sana vijana wanakwenda wapi. Hakikisha pale nyumbani akiamka, mpangie majukumu, afagie, akiweza kuosha vyombo aoshe, ni jambo la kawaida tu, sio aachiwe huru tu akwende. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya kwanza ambayo hii ni kwa upande wa wazazi. Kuna nukta nyingine ya pili, pengine inaweza ikawa ni ajabu kidogo, lakini ndio uhalisia kwamba leo hii ukiwa na binti yako masomo hataki, na kila ukitoa mawaidha kumwambia hauwezi, haufanikiwi, hafaulu, si kwamba ni mjinga, hataki hata masomo, ana kiherehere na mambo mengine, mambo ya wanaume, na umejitahidi mpaka umechoka. Mimi kama mzazi, ushauri wangu, kama ana kiherehere mambo hayo, msindikize huko huko, muozeshe, wala usijali, kwa sababu usipofungua mlango wa halali, mlango au milango ya haramu itafunguka. Usimng'ang'anie sana, si binti amekuwa, umeshindwa kila namna. Usifikirie pesa zako ulizozitoa huko nyuma kwamba nimekusomesha mpaka leo umefikia form 3, pesa zangu zitakuwaje, ndio zitapotea hivi hivi. Soma mwanangu, umejitahidi kila namna. Yeye kiherehere, kiguna njia, ni wanaume tu. Msindikize huko huko, mfungulie mlango wa halali, muozeshe. Akipata mtoto wa kwanza, wa pili, pengine atatia akili, anaweza kusoma, kwa sababu huko sio peponi. Walioingia huko tunajua kwamba si peponi, kuna yake pia huko. Ndio yale ya Socrates tunasema kila mara, mwanafalsafa wa Kigiriki, kwamba ukioa utakoma, usipooa utakoma. Ndio maisha yalivyokuwa, yani huwezi kukimbia changamoto eti kwa kuoa kwamba umeingia peponi sasa maisha ni ya raha tu. Hakuna hilo. Sasa kwa kuwa ana kiherehere, anadhani kwamba kule ni peponi na sisi tunamzuia zuia kuingia peponi, mwache aingie. Akishaingia, akitia akili kichwani, baada ya muda pengine, siku hizi unaweza ukaendelea kusoma tu, lakini kwa njia isiyokuwa rasmi, na ukaendelea na masomo yako. Mbona Kenya sheria kule, hii corona tu ya juzi, kiasi gani wale wamepata ujauzito? Zaidi ya 100,000 wamepata ujauzito watoto wa shule kwa mapumziko ya corona tu. Na mapumziko ya corona hayajaisha Kenya, sijui atafikia wangapi, maana bado wanaendelea kupumzika. Sasa hawa walikuwa wamepumzika tu ghafla, wanatakiwa wawe isolated, wasikutane na watu sana, lakini wamepata ujauzito bila kukutana na watu. Sasa wewe unachunga nini? Na ikiwa yule ambaye ana kiherehere anasindikizwa kule, watapungua, watakoma. Kisha baada ya pale wameambiwa wale, bwana, mtakaa, mtapumzika, talea mtoto, ukifikia kipindi fulani unakwenda unaendelea na masomo. Kenya niliona shule moja wakati wa mapumziko wanakuja wanaletewa watoto wananyonyesha nini, kisha wanaingia darasani wanaendelea. Unayataka mwenyewe haya. Kuna vitu vingine sio vya kujaribu. Hata kama mtu anakuja anakuambia anataka kukuoa, sawa, lakini mteja ukimuonjesha akishiba hanunui.
Allahumma salli ala Muhammad. Lazima utie akilini fikra hiyo kwamba wewe una bidhaa yenye thamani, haitolewi ovyo ovyo, inatolewa rasmi. Mbona starehe Kiislamu ni halali? Kuna starehe tu ambazo ni haramu. Ukiepuka ile haramu unakwenda kwenye starehe nyingine ya halali. Kwani ni haramu Kiislamu kustarehe? Nani kasema? Vaa vizuri, kula vizuri, nenda kaogelee, nenda katizame mpira. Zote hizi ni starehe halali na nyingine nyingi. Isifikie tu mahala mpira kwa kufanya umweke mkewe rehani kama wanaofanya wengine, lakini ni halali. Wakati wa sala ukifika, nenda kasali, ni halali kutizama mpira, sio? Na hicho mnachokiendea ndio pia ni halali, lakini pitia njia yake tu. Kwa hivyo mimi kwa mtazamo wangu, mzazi akiona wa sasa hivi ameshindwa kabisa, asimlazimishe mtoto. Unataka ndoa na ana umri tayari wa kunini, usitizame ya nyuma, utaendelea kupata hasara. Mpeleke, msindikize kwa njia ya halali, kwa sababu baada ya kuingia ukimuita mwanangu njoo nikueleze, atakuelewa. Lakini wakati ule kabla ya hapo ana wazimu, ule wazimu hawezi kukuelewa. Ni sawa sawa na mtu aliyezama maji baharini alafu hajui kuogelea, kisha wewe unaijua kuogelea ukapita pembezoni mwake, anafanya nini? Anakung'ang'ania, eh? Atakushika wewe kwa namna ambayo hata wewe utashindwa kuogelea pia. Maanake anaweza kukaba mikono yako miwili yote. Sasa wewe ukimuelimisha pale huwezi, mwache mzame wote, akishakunywa maji atakuachia. Wakati ule ukimpa darasa anaelewa, haya ishike hapa kidogo tu, eh? Sasa huyu akishaingia kule akaona si peponi huku, wakati ule kumwambia mwanangu njoo tuzungumze, anafungua masikio yote na macho, anaweza kukuelewa sasa. Lakini wakati alikuwa na ule wazimu hawezi kukuelewa. Kwa upande wa watoto wetu ambao wanatarajia kuhitimu, kwa haraka haraka namaliza, marafiki ni kitu muhimu sana. Vijana wengi wanaharibika kwa sababu ya marafiki. Si jambo dogo hili. Ndio washairi wa Kiarabu wakasema, anil mar'i la tasal wasal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaqtadi. Usiulize kuhusu mtu fulani, uliza kuhusu marafiki zake. Ukishajua tabia za marafiki utamjua na yeye yukoje. Yaani kama hakuna kuoana kitabia, urafiki hauwezi kudumu. Ukiona urafiki umedumu katika usuli, unasema kuna jawamiu almushtarak, kuna maeneo ambayo wanafanana hawa, ndio maana urafiki wao umeendelea. La, wakiwa wanapishana kitabia, urafiki lazima uishie njiani. Kwa hivyo urafiki ni kushawishiana kitabia, ndio hiyo wanaita mob psychology. Kwa hivyo mchagulie mwanao marafiki wa kike au wa kiume, kwa sababu wale ndio wanaweza kumshawishi kitabia. Hili ni jambo la msingi sana. Yeye rafiki zake ni nani? Wanakutana maeneo gani? Mara nyingi tunajiuliza, hivi wale akina Changudo hawana familia, hawana ndugu, hawana jamii, hawana mjomba, hawana shangazi? Inakuwaje akatembea uchi na hana wasiwasi wowote, hata anaweza kuhojiwa na vyombo vya habari? Mambo haya sheitani huwa hana haraka. Sheitani ana subra sana kama ukimwi, hana haraka. Sheitani anakuchukua taratibu taratibu mpaka akikubwaga chini anakuambia maasala. Kwa hivyo hawa zamani pengine hata madrasa walikwenda, hata madrasa walikwenda. Ukienda katika vyuo vikuu, mtoto akiingia mwaka wa kwanza, masha Allah, alipokuwa mstaarabu. Ule mwaka wa pili tu tayari ni mwalimu.
Watatu ni mkufunzi mkubwa, anabadilika tabia jumla jamala. Kwa hivyo tuangalie marafiki, lakini la mwisho namalizia. Sasa hivi hata wale wanaomaliza digrii ya kwanza, acha hao wanaotarajia kumaliza kidato cha nne, na ili wazazi lichukueni, muhimu sana. Na nyie vijana mnaoelekea kumaliza kidato cha nne, liangalieni kwa umuhimu sana. Hata wale wanaomaliza digrii ya kwanza na digrii ya pili wamejaa duniani, wamejaa Tanzania, hawana kazi. Yaani hili jiandae kisaikolojia, kwa sababu kuna tabia kijana aliyokuwa chuo kikuu karibu anamaliza shahada yake ya kwanza, anapanga kabisa na mshahara. Ah, mimi 500,000 silipwi bwana, mimi siwezi kufanya kazi ya kulipwa 500,000. Lakini hajaingia kwenye jamii. Wewe unampangia nani kwanza? Kwamba huwezi kulipwa 500,000. Kwa hiyo unataka ngapi? Hazipo. Watu wamemaliza udaktari ambapo tuna shida ya madaktari, lakini hawana kazi. Sasa utabaki mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, uko katika jamii hauna kazi. Nendeni katika mitandao mgugo muangalie. Kuna watu wamemaliza wana shahada mbili za chuo kikuu, anauza juisi. Kweli si kweli? Anauza juisi. Tofauti tu ni kwamba atauza kisayansi zaidi, kisomi zaidi. Ata add value, ataweka kwenye kinani kimkebe kizuri, ataweka hivi, ataweka mazingira yake masafi, kwa sababu msomi, sio? Lakini ni juisi tu ile. Jina lake ni muuza juisi, na wala si aibu. Kwa hivyo nataka kusema kwamba ikiwa umeweka kichwani kwamba nasoma kwa sababu nitaajiriwa, unaweza ukapatwa na shoka baadaye. Jiandae kwamba kuna wasomi wamemaliza kabla yako miaka mitatu minne, hawana ajira. Sasa tufanye nini? Tufikirie zaidi kujiajiri kuliko kusubiri ajira rasmi. Haya, jifunze kuanzia sasa hivi. Kwanza, kuajiriwa hakuleti maendeleo sana. Kujiajiri ndio kunamfanya mtu ajikomboe zaidi, kwa sababu unakuwa wewe ndio mfalme wa kazi yako. Umeamua kuuza vitumbua kuanzia saa fulani, hakuna atakayekuuliza mbona leo umechelewa. Kwa hivyo jiandaeni kwa ajili ya ubunifu na kufanya kazi kwa bidii tangu ukiwa katika level hii. Usingojee kwamba utahitimu alafu uje kuajiriwa, kwa sababu hizo ajira hazipo na zitaendelea kuwa chache kwa dhana ile ambayo hawa vijana walipohitimu tulifafanua kidogo. Kuna dhana ambayo kwa kipara wanaita algorithm, dhana ya kwamba mashine sasa inaendelea kuchukua nafasi zaidi kuliko binadamu. Wale wa miaka kadhaa iliyopita wanakumbuka tukienda kwenye mabenki ilikuwa faili lako mpaka litafute si kazi. Faili tu ambalo lina picha yako pale la kaki kubwa linapekurwa ili itizame akaunti yako na ujulikane una akiba kiasi gani, na zinaandikwa kwa mkono. Si ndio ilikuwa hivyo benki? Leo hii ukienda pale watu wanabofya tu kuambia wewe ndio fulani na nini, akaunti yako ina kiasi fulani cha fedha, sio? Haya, watu wangapi? Yule mtafuta mafaili yuko wapi? Kishakosa ajira. Na si hivyo tu, mashine ndio zinafanya kazi leo hii. Hata mikokoteni itakuwa haina biashara, kwa sababu kuna magari madogo madogo ni gharama ndogo, kuna mawinchi, kuna vifaa vya kisasa vya kubeba mizigo. Kwa hivyo mashine zinakuja kutupokonya kazi. Kuna maeneo, kuna marobot tu yanafanya, unakwenda airport, wewe unakwenda hivi na vile, unahudumiwa na viumbe waliotengenezwa na binadamu, mashine. Sasa hivi unakwenda na gari mahala, unaingiza kadi yako, mlango unafunguka, unaingia, mlango unajifunga. Kuna binadamu pale? Hakuna, sio?
Hivi ndio tumefikia mwisho au kasi ya haya inakuwa kubwa zaidi? Yule mlinzi wa kufungua mlango na kufunga ana ajira hapo? Hana ajira tena. Ile kadi tu ukibofya natoka kadi, mlango unafunguka, unaingia. Ukienda kule unataka kutoka bila kulipa, mlango ufunguki. Kama kadi ishalipiwa, ukiingiza mlango unafunguka, unatoka. Hakuna cha mlinzi, hana kazi tena. Sasa lazima kila mmoja afikirie kujiajiri. Tunawasomesha lakini ili wajue maisha, sio waajiriwe. Nimerefusha mazungumzo yangu kinyume na nilivyoahidi mwanzoni, lakini ningependa kusema kwamba nashukuru kwa mara nyingine kupata fursa hii kwa vijana wetu ambao wengine wamehitimu masomo ya chuo kikuu na wapo mtaani wamejiajiri tu, hawana ajira rasmi. Na sisi tuwaige kuona kwamba lazima tujiajiri, lakini sisi kama wazazi tuzingatie sana katika kuwalea vijana kimaadili. Maadili ndiyo ambayo yatatuvusha katika maisha. Kufaulu katika masomo ya kisekula haina maana kwamba Qur'ani haina haja tena, masomo ya kidini hayana umuhimu tena. Wewe ni mtu wa kisasa, madrasa tena haikuhusu. Naombeni wazazi, tumieni fursa hii kuhakikisha kama ulikuwa ukimwekea tuition mwanao ya masomo ya hesabu, ya kemia, ya fizikia, ya biolojia, una wajibu tena wa awali kabisa kumwekea mwanao tuition ya Qur'ani. Tafuta namna, walimu wamekuwa wengi leo hii, watoto hao wasome Qur'ani, wawajue wazazi na haki zao, kwa sababu uwekezaji katika dini ndio utakaojalia watoto wajue thamani za wazazi. Kama hautomfunza maadili ya kidini, basi hatojua thamani ya wewe kuwa ni mzazi, kwa hivyo hatokujali. Kwa hivyo na nyie pia msidhani kwamba kuhitimu masomo ya kidato cha nne tena nyie madrasa haiwahusu. Na mimi nafurahi kuona leo hii ni hijabu, wengine mpaka na niqabu. Hivi ndio mlivyokuwa siku zote hivi. Kesho pia mtakuwa hivi hivi mkipita mtaani, insha Allah ndiyo, lakini aghalabu sivyo. Na hii ni aibu, hawa ni watoto wetu nawaambia. Kwa hivyo kuipiga dini teke kwa sababu umesoma masomo ya kisekula, lazima maisha na yenyewe atakupiga teke. Lazima tufahamu Mwenyezi Mungu, haki za wazazi, tuifahamu dini, na hili litatufanya tuishi maisha ya amani zaidi kuliko kudharau dini kwa sababu eti umesoma masomo ya kisekula. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.